Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Nillan ambaye manake ni Zari Boss Lady, kwa sababu chochote ambacho anakifanya Nillan kwenye mitandao ya kijamii kupitia akaunti yake ya Instagram, manake ni Zari Boss Lady ndo anakuwa amehusika. Ni Zari Boss Lady ndo anakuwa amehusika kukifanya hicho kitu. Kwa hiyo sio kwamba Nillan bado hajaanza kutumia mitandao ya kijamii. Unaona bwana. Sasa hapa bwana nimetoka kuletea story kuwa bwana siku ya jana usiku Diamond Platnumz bwana kupitia akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story aliweza kuandika ujumbe na ule ujumbe bwana ni kwenda kwa Nillan kwa sababu Diamond Platnumz bwana aliweza kukausha kumuwish heri ya siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya Nillan. Lakini pia tunakumbuka si tu Nillan bali hata Tiffah pia Diamond Platnumz aliweza kukausha hakumuwish, na mimi nikaweza kuambia kwamba inawezekana hajamuwish kwenye mitandao ya kijamii, lakini kafanya kikubwa akawatumia pesa kutengeneza birthday party na vitu kama hivyo, lakini kumbe hata pesa hakutuma. Kwa maana yake ni alikausha kabisa, hakuzungumza chochote, hakufanya chochote pia. Unaona bwana. Kitu ambacho ye mwenyewe amekuja sasa na kukitolea ufafanuzi na kukielezea, ambako aliandika kwamba alimposti Nillan alafu anakuja na kusema kwamba kiukweli nimekosa katika siku zenu special, wewe pamoja na dada yako mtoto wangu. Anasema but lakini msijali, anasema nitahakikisha kuwa nawafanyia kitu kikubwa kwenu nyie nyote. Anasema kwamba nitawafanyia a special big birthday party for you and your sister, pale ambapo mtakuja katika kusherekea sikukuu ya mwaka mpya Tanzania. Anasema kumbukeni baba yenu anawapenda sana. Akamtagi pale Nillan na kuweka ma emoji ya makopakopa kama yote. So hapa maana yake Diamond Platnumz anakiri kwamba haja wafanyia chochote katika siku zao za kumbukumbu ya kuzaliwa Nillan, lakini pia na Tiffah, sio Nillan tu bali hata na Tiffah pia. So hapa baada ya Diamond Platnumz bwana kuwa amesema hivyo, Zari Boss Lady akaenda kuchukua ile screenshot, akaenda ku screenshot ile post ya Diamond Platnumz ambayo kaweza kuiandika kwenye akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story, alafu nakuja na kuiposti kwenye akaunti ya Nillan. Unaona bwana, kama ku appreciate kuwa basi itakuwa ni kitu kizuri, lakini pia Zari Boss Lady pia akakubali kuwa watoto bwana watakuja Tanzania. Unaona bwana, ndio maana akaweza ku screenshot ile post ya Diamond Platnumz na kuiposti kwenye akaunti ya Nillan. Maana yake ni kukubali kuwa bwana wako pamoja, lakini pia watoto watakuja Tanzania kusherehekea sikukuu ya mwaka mpya. So maana yake nadhani Christmas watalia South Africa, lakini mwaka mpya watakuwa Tanzania. Unaona bwana, mwaka mpya watakuwa Tanzania. So yeah, huyo ni Zari Boss Lady kaweza kufanya hivyo. Nitakupitisha kwenye maoni mawili matatu ya watu tuweze kuona walisema nini baada ya Nillan bwana kuwa ametimiza miaka 7. Miaka 7 na Diamond Platnumz bwana amekiri kuwa hajashiriki katika kuhakikisha kwamba ana wa surprise kwenye birthday party zao dada na kaka, lakini wasijali, atawafanyia bonge la birthday party. Huyu hapa akaja akasema happy birthday dear Nillan. Akaja akasema pia kwamba happy birthday to the coolest 7 years old. Akaja akasema pia kwamba happy birthday Koja. Koja sijui manake nini. Mwingine pia akaja akasema live long Toto, akasema kwamba happy birthday to me. Akaja akasema happy birthday Little Lion. Akaja akasema more life papa, akasema kwamba happy birthday to you. Akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Akasema kwamba happy birthday Toto ya Simba Santana. Du. Akaja akasema kwamba happy birthday handsome boy. Akaja akasema happy birthday handsome. Akaja akasema pia kwamba happy birthday kakani, happy birthday Nillan Naseeb Abdul. Okay, akaja akasema happy birthday kijana yake Simba.
Anasemaje happy birthday mtandale wetu. Yakaja akasema happy birthday, anasema kwamba we love you so much baby boy. Yakaja akasema happy birthday young lion, happy birthday Nillan, happy birthday to you dear, happy birthday ni ma happy birthday kama yote. Yakaja akasema pia kwamba kama unamkubali huyu mtoto gonga like hapa, okay. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema jamani, sasa Mama Dangote, Esma Platnumz na baba mwenyewe Diamond Platnumz kweli kabisa hawajaona birthday ya huyu mtoto. Tuweni tu wa kweli jamani, huyu sio mtoto wa Simba, ni mtoto wa Don Ivan huyu. Tena wamefanana naye sana. Yakaja akasema mind your own business brother, hasa kwamba huyo ni mtoto wa Diamond Platnumz na hakuna kitu kinabadilisha hicho. Okay. Yakaja akasema pia kwamba nasemaje huyo? Hasa kwamba looks just like his dad Diamond Platnumz. Happy birthday Nillan. Mwingine pia akaja akasema happy birthday Prince. Akaja akasema kwamba happiest birthday Nillan. Akaja akasema pia kwamba blessed birthday Nillan. Akaja akasema kwamba happy birthday, akaweka emoji makeki. Akaja akasema Nillan ana miaka 7 nao, mbona amekuwa ghafla jamani? So watu wanashangaa kuona watoto wanazidi kupepea, wao unakuta majukumu yanamwandama bado yuko pale pale. So sasa kwamba Nillan ana miaka 7 mpaka sasa, mbona anakuwa haraka, mbona anakuwa ghafla? Lakini ndio hivyo, miaka inasonga ndugu yangu, miaka inatembea. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nayo. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi.